Wow, ladies and gents, hii ni GawazaBrain kutoka Tabata, Dar es Salaam. Hapa Mwananchi hapa ndio kituo unachoweza kuchukia ili kutupata sisi. Tuandikie kwenye email yetu mgawaza12@gmail.com au 0718567689 managing director and CEO. CEO GawazaBrain mwenyewe hapa. Unaweza kusubscribe, kushare, kulike, comment kupitia YouTube channel yangu au YouTube channel yetu. Vile vile unaweza kutufuata mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram pale GawazaBrain, Facebook GawazaBrain. Okay, sasa tufanye hivi. Leo tunadili na mambo haya ya utengenezaji wa crisps, ubuyu, makaranga za mayai na vitu vingine kama hivyo. Na pia hapo mbele nitakutajia fursa mpya ambayo ipo. Kwa hiyo unaweza ukajoin na fursa hiyo na wewe ukapata kipato kupitia fursa hiyo, kwa sababu wengi ambao wameshaifanya imewasaidia, of course wameweza kutengeneza bidhaa hizi ambazo walikuwa wakizihitaji. Na kitabu hichi hapa kipo soft copy, gharama 7,000 tu. Hii ni mjasiriamali mbunifu ambayo inaweza ikafundisha jinsi ya kutengeneza bidhaa zote ambazo hapo mwanzo tumezitaja, kama vile hizi baadhi ya utengenezaji wa vyakula vikavu kama zile wanaita bites, na utengenezaji wa aina ya bidhaa za viwandani, zote zimezungumziwa ndani ya hii soft copy. So get your copy today. Unaweza kupata namba hii, ukachukua hiyo namba ukanipigia na ukapata copy hii. Gharama ni 7,000, ni soft copy, anywhere utakipata. Kifaa hichi hapa hichi ni kifaa kwa ajili ya kutengenezea tambi. So if you need to start your own company ya kuproduce tambi, you can buy this book kwa ajili ya kupata vipimo, kupata kila kitu. Karibuni. Sasa karibuni sana. Naitwa Mohammed Gawaza. Leo tuna kifaa hichi hapa. Hichi kifaa hichi kwa mtu ambaye anakijua anawezekana akawa anafahamu kwamba kinafanya kazi gani. Hii ni mashine kwa ajili ya kutengenezea tambi. Ni mashine kwa ajili ya kutengenezea tambi. Sasa leo mimi nataka kuonesha jinsi inavyofanya kazi, na kwa ufupi tu hizi mashine zipo kwa ajili zinauzwa, zipo nyingi sana. Kama zingine unazoziona hapo, hizo zote ni mashine hizo, kama hiyo aina hiyo hapo, aina hiyo hapo, zote ni mashine kwa ajili ya kwa tambi. Kwa hiyo of course mashine hii ni nzuri. Angalia sasa kimfano hii niliyokupa mimi leo ina pati isiyopungua pati 4 au pati 5 tunaweza kuzungumzia. Pati ya kwanza ina mshikio huu hapa. Hii inaitwa handle. Hii ni handle ambayo utakuwa unashikia pindi utakuwa unafanya kazi yako. Labda unataka kufungua, unataka ukashika hapa hivi, ukashika hivi, yani vyovyote vile whatever, lakini hii inaitwa handle. Na pati ya pili itakuwa hii inaitwa presser, ni kitu ambacho kitakuwa kina press juu. Hii inafunguka hii, na ukifungua hivi inafunguka huku. Yaani unaona kabisa inaenda inaenda inafunguka inakuwa ndefu. Hii kazi yake ni presser kwa sababu inakuwa inasukuma uji wako wa tambi kuingia ndani. Na kingine kuna pati nyingine hii huku ya mwisho hii ya chini. Hii ya mwisho huku haina jina, lakini inahifadhi hizi chekecha zetu. Kwa hiyo unaweza ukaifungua na yenyewe kama hivi, ukafungua kwa ajili ya kujipatia hivi vifaa vyako vya ndani. Kwa hiyo unaona hapa sasa ni ndo ndani ya hii mashine. Kwa hiyo kule uji unaingia ndani kote mule. Huu ndani ndo sehemu ambayo unaingizia uji. Unaona? Kwa hiyo uji utajazwa humu, lakini uji utajazia kwa huku juu. Kwa hiyo ngoja nifungue na huku ili tuone kabisa kwamba inakuwa kwa vipi. Na inakuaje kila kitu utadhani utafahamu hapa. Na hii mashine sisi tunazo, kwa mtu ambaye anahitaji anaweza akazipata. Kwa hiyo unaona hiki ndio kifaa chako. Kwa hiyo hiki nilisema ina pati 4 au pati 5. Pati ya kwanza itakuwa ni hii hapa, handle. Pati ya pili ambayo itakuwa ni hii hapa ya juu, hii ni presser. Na pati ya tatu itakuwa ni hii hapa ambayo inachekecha. Zipo za aina tatu mimi ninazo hapa. Kuna hii hapa ambayo inatoa size hii hapa ya hivi vitobo. Kwa hiyo tambi zikijazwa zitakuwa na style hii hapa. Lakini mwingine anataka labda tambi zake zitoke nene nene, kwa hiyo hata inawezekana yeye mwenyewe akagonga na msumari huko kwenye vitobo akaongeza size, au akataka tambi zitoke na shape akatengeneza shape yeye mwenyewe hapa, akagonga hizi tobo hizi akaongezea shape. Na kuna cha pili hichi hapa ambacho kinatoa size hii hapa, unaona kama kuna hizi, kuna hizi. Kwa hiyo vyote hivi. Kwa hiyo ukitaka labda isiwe nene au katikati unaweza kutoboa tambi katoka tambi kubwa ukatoboa hapa tundu kubwa hapa katikati. Na kingine ni hapa hii inafanana tu na hii hapa, lakini hii ina vidude vidogo dogo sana. Kwa hiyo mwenyewe zingine ukabadilisha tu kaweka hii. Kuna zingine zipo mpaka zinapata hizi tano hizi vidude hivi. Kwa hiyo kuna kwa cha kwanza, kuna hiki cha pili, kuna hiki cha tatu, na hii ndio ambayo inahifadhia hivi vidude vyetu ambavyo vinaitwa walker. Na hii mashine ipo inapatikana. Kwa hiyo mtu anahitaji mashine hii, sisi mikoani tunaagiza mkoani hapa hapa Dar es Salaam. Mashine hii inauzwa shilingi 35,000. Kwa kama unahitaji mashine hii unaweza ukaipata, unaona? Kwa hiyo inafanya kazi hiyo.
Kazi yake kuu ndio hiyo, inazunguka hii inakuwa na sukuma. Kwa hiyo utakapo cha kufanya sasa, wewe utachagua labda pati moja, kwa mfano katika matumizi sasa. Pati moja labda tuseme ndio hii hapo, utaiweka, utafunga mashine yako kama ndio iko hivi, utafunga. Baadaye baada ya kushamaliza kufunga mashine yako, utajaza uji. Unaona? Utafunga hapo chap chap, utajaza ule uji wako humu. Kwa hiyo baadaye sasa utakuwa ule uji ukishachukuliwa, unakuja hapa unaingiza. Kwa hiyo itakapoingia hii itakuwa inasukuma ule uji ndani, huku chini utakuwa unatoka huku kwenye matundu. Kwa hiyo the more unaposukuma kwa nguvu na ndo uji wako unazidi kutoka huku unaisha wote. Kwa hiyo utajaza tena, kwa hiyo kazi itakuwa inafanyika ile. Kwa kadri unavyozungusha hivi, kuna kidude hichi hapa hichi kitakuwa kinasukuma ule uji ndani. Kwa unapo unaona huku juu unaona kama unafunga hivi, kumbe unapofunga hii inaingia ndani na ina push, inasukuma, inasukuma. Kwa hiyo the way unavyozidi kupush ndio the way huku tambi zinakuja kutoka. Kwa hiyo hii ni mashine ya tambi, zipo nyingi. Mtu ambaye anahitaji mashine hizi anaweza akazipata muda wowote kupitia mimi. Niandikie kwenye namba yangu ya simu 0718567689 au 0684863138. Namba zitakuwepo hapo muda wote anyway. Kwa hiyo kama unahitaji, upo interested kupata mashine hii, nipigie. Naitwa Mohammed Gawaza, nipo Tabata, Dar es Salaam. Tunakuletea mpaka ulipo. Kwa hiyo make sure kama upo mkoani, kama mashine 35,000 maana yake utaongezea na pale utaplus 5,000 kwa ajili ya usafiri. Kenya, Uganda, wapi wapi, sisi tunazo mashine zipo nyingi. Kwa hiyo tunakutumia muda wowote unapozitaka. Thank you, big up Mohammed Gawaza.